Mtu wa Mungu, nataka leo nikujie na ujumbe huu. Wahubiri hawa misili ya Tony Kapola, Pastor Tony Kapola au kiboko ya wachawi, hivi kweli hawafahamu kinachoendelea ndani ya taifa ama ndani ya Tanzania? Ama hivi kweli wao wanafikiri uhubiri ndo maluweluwe haya ambao wanafanya, wanahubiri mtandaoni? Nafikiri watu mnafahamu moja ya trending ya mchungaji au Pastor Tony Kapola kuhusiana na kupuliza gesi.
Siku moja nyumbani gesi ilikuwa imeisha, imeisha kabisa gesi, na akaona kabisa natia huruma, kwa sababu naogopa kumwambia, kwa sababu unajua unamuona kabisa huyu mtu hana. Alichukua watu wa Mungu ile bomba akaipulizia pumzi, ikajaa gesi, tukapika wiki 2.
Kuhubiri injili sio kuhubiri maluweluwe kama haya. Hivi hii ni aibu kubwa ambayo kimsingi naamini kabisa mtu mwenye utu hauwezi ukawa unahubiri maluweluwe kama haya katikati ya jamii inayolia, jamii ambayo haina majibu, katikati ya giza kama hili nchi ya Tanzania inapitia. Lakini ni upumbavu kiasi gani kuwa na wahubiri wa aina hii, wanahubiri upumbavu kama huu. Si gesi, na tulipuliza gesi. Huyu naye kiboko ya wachawi anasema kwamba mimi leo ikitokea Yesu amekuja anasema kwamba niende mbinguni, aniambie nichague kati ya kwenda mbinguni au na kubaki duniani, mimi sitaweza kwenda mbinguni. Mimi nitamwambia niache, kwa sababu duniani si kuna kuwa, duniani hapa kuna kula raha, duniani hapa kuna TikTok, duniani hapa kuna YouTube, duniani hapa kuna kuvaa vizuri, kuna kulala vizuri.
Uniambie chagua kati ya pesa na kwenda mbinguni, nachagua pesa. Na I'm telling you the truth. Siwezi acha pesa niende mbinguni nikafanya nini? Mimi niache pesa niende mbinguni nikatafute nini? Nikatafute nini? Mimi ni miongoni mwa wale watumishi ambao hata Yesu akija saa hii aseme Dominic, sasa dunia imeisha twende mbinguni. Yaani akiuliza, hata Yesu akiuliza utaenda au nikuache, mimi nitamwambia niache. Nimeshafikiria vitu vingi kuhusu mbinguni. Wanakuambia hakuna kulala, eti kila saa mnainama na kuinuka, hakuna kula, hakuna chips mayai, hakuna V8, mnatembea kwa miguu, hakuna mashuka, mnalala na baridi. Sasa nani anafanya hiyo kazi? Mimi sio mnafiki. Ameshaongea mambo yake ya mbinguni, amemaliza. Nimepiga mahesabu, nimeona ni pagumu. Unajua nini watu mnafikiri mbinguni parahisi sana eh? Mbinguni sio parahisi. Hapa duniani parahisi kuliko mbinguni. Maisha ni magumu sana. Ni magumu kweli kweli. Sasa wewe unaambiwa kule hakuna kuoa, hakuna kuolewa,